Sekeseke la Sauzi na kizungumkuti cha uhuru bandia Afrika. Mwandishi ni Dennis Mpagaze. Mimi ni Jacktan Msafiri. Wasauzi wamekuwa kero Afrika. Wanaua ndugu zao kwa makusudi bila kujua. Afrika Kusini kwa Madiba hapafai tena. Bondeni pamekuwa bondeni hasa. Tatizo sio Wasauzi, tatizo ni uhuru bandia wa Afrika yote. Afrika bado ni mali ya wazungu tangu waigawane katika kile kikao cha majambazi mwaka 1885 pale Berlin na kupeana hati. Hawajakutana tena kubatilisha, bado hizo hati zipo, zimehifadhiwa Vatican City kwa Baba Mtakatifu, mahali wanapokula minofu ya ziwa Nyanza na wenye ziwa kula mapanki. Wakanda ya ziwa wananielewa, maana ndo zao kula mapanki na wakati ziwa liko kwao. Hii haijakaa freshi kabisa. Hizi fujo za Sauzi usidhani zilianza leo, zimeanza kitambo sana, toka karne ya 4 Wabuntu walivyovamia Sauzi na kuwavuruga wenyeji walioishi kwa raha mustarehe, wakila mawindo ya mikono yao na kunywa maziwa ya mifugo yao. Wakati huo Sauzi haina Mbantu hata mmoja. Nchi ilikaliwa na jamii za San and Bushmen, wanaitwa Khoisani, yani muunganiko wa Khoikhoi na San, kwa sababu wanafanana kimaumbile na kutofautiana kimajukumu. Bushmen ni wawindaji na Khoikhoi ni wafugaji. Wazungu wa kwanza walitia nanga Sauzi wakitokea Ureno. Waliongozana na mpelelezi Bartolomeo Diaz wakitafuta luti ya Asia kufanya biashara ya viungo vya pilipili, tangawizi, mdalasini na bamia. Sio vibamia. Ilikuwa mwaka 1488. Safari hiyo iliyojaa raha na karaha ilianzia Tagus pale Lisbon, Ureno. Njiani walipigwa na dhoruba kali hadi wakaomba poo. Mungu saidia, wakaibuka kwenye rasi na kuwakuta Khoisani wakiishi hapo. Lakini Bartolomeu akapaita mahali pale Cape of Storm, azifu wenyeji hawakuwa na jina, na kuitangazia dunia kwamba yeye ndo alivumbua nchi ya Afrika Kusini. Ndo yale yale ati ziwa Victoria liligunduliwa na wazungu na wakati liliitwa Nyanza. Baadaye Mfalme John wa pili alibadilisha jina hilo na kuitwa Cape of Good Hope, yani Cape Town ya leo. Mwaka 1647 wafanyakazi wa Dutch East India Company wakiwa kwenye safari zao za Asia walikwama pale Cape of Good Hope kwa miezi kadhaa. Wakavutiwa na ardhi nzuri, ukarimu wa wenyeji, wingi wa misosi na kuwashawishi wakulima wa kizungu, yani makaburu, kutoka Uholanzi kuhamia Sauzi. Mwaka 1652 makaburu wakahamia pale mazima na roho zao za kibaguzi na kudai Kepu ni nchi yao ya ahadi walioahidiwa na Mungu. Wenyeji wakasema acha ukuda, wakatwangana kishenzi. Kaburu na migobore yake, mkoikoi na mikuki, upinde na mishale yenye sumu. Hata hivyo wenyeji walishindwa vita kwa sababu makaburu waliwapelekea magonjwa ya surua na ndui, wakafa. Yaani wazungu sio kabisa. Hata Kigoma na Ngara walimwaga makontena ya funza ili watafune vidole vya vijana waliokuwa wakikimbia enzi za utumwa. Madhara yake yapo hadi leo. Wengi waliotafunwa na funza hawana kucha na miguu imepinda. Baada ya kuona sasa hali imekuwa tete, Wakoisai waliamua kukimbia kwenye jangwa la Kalahari kama Wangoni walivyokimbilia Songea baada ya kuchapwa makofi mawili matatu na Shaka Zulu kati ya mwaka 1820 na 1840. Waliingia Songea kwa mkwara mzito, waulize Wandengeure. Kuna mshikaji mmoja aliitwa Mtepa Gama. Huyu bwana alikuwa kauzu zaidi ya dagaa. Kwanza aliwatandika wenyeji na kisha kuwateka na kujimilikisha watoto waliozaliwa. Wakaitwa kwa jina la ukoo wake, Gama. Siku hizi Wangoni ni wapole kama maji mtungini. Alafu toka mwaka 93 Kibambo ndo superstar wa Wangoni. Lo! Makaburu wakaendelea na maisha pale Cape of Good Hope wakitumia Bible kuhalalisha ushenzi wao. Sisi tunawaita makaburu, lakini wao wanajiita wana wa Israeli, maarufu kama Wayahudi. Ndio maana hata yule mchungaji wao alivyoulizwa kwa nini wasiondoke kwenye ardhi ya watu, alisema imeandikwa katika Torati ya 32:8 kwamba yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli.
Unajua hata vile vinu vya nyuklia vilivyojengwa Sauzi mwaka 1976 vilijengwa na serikali ya Israeli, na Sauzi ikawa nchi ya kwanza Afrika kuzalisha silaha za nyuklia. Lengo ilikuwa kulinda ardhi yao isivamiwe, kwa sababu ardhi kwao ni ya pili baada ya Mungu, kama ilivyo pombe kwa mlevi. Leo Sauzi ni kati ya nchi 12 duniani zenye Wayahudi wengi. Hata lile jamaa lililokamata ndege yetu ni Liyahudi la Sauzi. Nitakupa ubuyu baadaye, ngoja tumalize mambo ya msingi kwanza. Hawa watu, yani Wayahudi, ni wachache sana, lakini ndio wanaotawala dunia. Wako milioni 14.5 tu, lakini fedha na vitu vyote vya thamani ni mali yao. Wanamiliki media na mabenki na teknolojia. Nusu ya Wayahudi wote wanaishi Marekani. Wanajiita taifa teule la Mungu. Wayahudi ni wazungu waliotokea huko Urusi karne ya 6 AD baada ya kuukataa Ukristo na Uislamu. Sasa ili kuwa salama wakajiunga na dini ya Kiyahudi ambayo ndio ilikuwa imeanza. Walivyoanza kusambaa walitumia Ujerumani ya Mashariki, wakaungana na wazungu wengine walioitwa the Ashkenaz, ambao nao walikataa Ukristo na Uislamu. Wakaanza biashara ya vito, mabenki na vyombo vya habari na utengenezaji wa filamu. Hawa ndio walianzisha mifumo ya kodi inayotutoa jasho. Waliishauri Ujerumani ianze kuwatoza wananchi wake kodi, na wao wakawa mawakala wa kuikusanya chini ya familia ya the Rothschild. Hapo ndio wakawa wametoka kimaisha, wakawa na jeuri ya pesa. Wakajitungia historia katika vitabu vitakatifu vya Biblia na Kurani kwamba wao ni taifa teule la Mungu walioahidiwa Afrika kama nchi yao ya ahadi. Mwaka 1917 wakaishinikiza Uingereza iwape eneo la kaskazini mashariki ya Afrika, wakaliita eneo hilo Middle East. Wakatua Palestina na mwaka 1948 likaanzishwa taifa jipya la Israel. Mpango wao ni kuitawala Middle East yote na Afrika nzima. Kwa sasa wako Israeli na Saudi, wanachinja na kuua. Jeuri, ubabe na ubaguzi ndio huruka ya Wayahudi. Wanaamini kufanya hayo ni maagizo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa binadamu mwingine kudai ni sawa na ngedele kufanya ugaidi kwenye shamba la mahindi. Ndio maana kila aliyewapinga cha moto alikiona. Hawa ndio waliomfunga Mandela miaka 27, wakamnyonga Steve Biko mwaka 1976, waliua vitoto 600 vya shule tena kwa risasi za moto pale Soweto. Walifanya maandamano ya amani kupinga ubaguzi, wakapumzishwa kwa amani. Ajabu kweli. Tabia zao za kishenzi ndo zimefanya ukatili kuwa jadi ya Wasauzi wote. Ndio maana Msauzi kukutoa roho mchana kweupe sio ishu. Yalimuua Baraka wa Kasulu hivi hivi. Ilikuwa tarehe 23 Februari 2018. Baraka ndo alikuwa anamaliza PhD yake pale Johannesburg University. Baraka alitoka familia ya kimaskini, akapiga vibarua mpaka vya ulinzi ili kupata ada ya msingi mpaka university. Akafaulu kwa kishindo, akaajiriwa kufundisha chuo kikuu cha Sauti pale Mwanza, akaenda Ubelgiji kwa masomo ya masters na baadaye Sauzi kwa PhD. Halafu akarudi kwao Kasulu na cheti cha kifo badala ya cheti cha PhD, kwa sababu mbuzi wa maskini hazai. Moyo wangu ukaniuma kweli, kwa sababu nilimfahamu Baraka kuanzia kwao Kasulu mpaka Sauti. Pumzika kwa amani comrade. Ukiambiwa Sauzi hapafai kama choo cha soko, usifikiri masihara. Movie ya Sarafina inatosha kuielezea Sauzi kwa kina. Lakini tambua, kila siku iendayo kwa Mungu, Sauzi wanauawa watu wasiopungua 57 kwa sime, mapanga, virungu, bastola na matairi ya gari. Ukiwa Sauzi, uhakika wa kuuawa muda wowote ni mkubwa kuliko nchi yoyote Afrika. Wenye uhakika mdogo wa kufa kwa mapanga na mashoka ni familia zinazoishi kwenye mageti na ulinzi. Ni nchi inayoongoza kwa utitiri wa makampuni ya ulinzi duniani. Idadi ya walinzi na makampuni ni kubwa zaidi ya polisi na jeshi la nchi hiyo. Halafu walinzi wenyewe wanalipwa mishahara ya kumudu makongoro na utumbo wa kuku. Lakini pia Sauzi inaongoza kwa ubakaji duniani. Kila wanaume wanne basi mmoja alishawahi kubaka, na wakati kila wanawake watatu mmoja kaishabakwa. Vinabakwa mpaka vitoto vyenye miezi 9 kwa Kwa sababu wanaamini kubaka vitoto kunaondoa gundu. Ni nchi yenye waganga wengi wa jadi wanaitwa Sangoma. Halafu kinachoniacha hoi, karibu nchi nzima ni Wakristo, lakini zaidi ya nusu wanaamini katika ushirikina na ndumba. Ni kama huko kwenu tu kwenye watu wengi wenye Biblia kifuani, Korani mkononi, hirizi kiunoni na matunguri shingoni, kwa maana wamechanganyikiwa. Halafu ni nchi iliyotunga sheria ya ndoa ya jinsia moja tangu mwaka 2006. Sauzi ukizubaa, mwanaume kuolewa kuko nje nje. Wamevurugwa kweli kweli. Tabia za kishetani kwa Wasauzi na kuuana wao kwa wao zilipamba moto enzi za utawala wa Shaka Zulu. Shaka alikuwa shujaa mwenye mbwembwe kweli kweli. Alishambulia vijiji, akaua watu kijiji kizima, akachoma mashamba na nyumba zao na kuondoka na mifugo kwa fahari ya kuwa na ardhi kubwa. Aliua mpaka nchi ikabaki ukiwa. Siku aliyofanya kufuru ni wakati wa kifo cha mama yake Nandi. Aliua wanajeshi wake 7,000 kwa sababu tu hawakuonesha huzuni kwa kifo cha mama yake. Aliamuru nchi nzima kufunga kuomba kwa miezi 3 wakiomboleza msiba wa mama yake. Alipiga marufuku kulima kwa mwaka mmoja, wanawake kubeba mimba na kuua wajawazito na wamezao wote. Kaka zake Dingane na Mlangana ilibidi wamnyonge na kumtupa shimoni kwa sababu walijua kachanganyikiwa. Hii dunia ilikuwa na watu shehe. Kwa muziki wa Shaka, Wangoni wakaamua kukimbia jiji na kuja kuishi Songea kwa raha mustarehe. Kwa hiyo kabla hujafikiria kuzamia Sauzi kwa hoja ya kwamba walisaidia kupigania uhuru, kawaulize kwanza Wangoni, lakini huo uhuru wenyewe waliupata? Utapataje uhuru bila ardhi? Kwa taarifa yako, Wasauzi hawana ardhi kabisa. Asilimia 87 ya ardhi yao ni mali ya kaburu. Si bora huku kwetu maisha ya Kigoma town, unaweza kukimbilia kijijini, ukajenga kijumba cha nyasi na tope, ukapata na mke kabisa. Mandela pamoja na kusifiwa huko duniani, alishindwa kuwanyang'anya wazungu ardhi kama alivyofanya Comrade Mugabe, kwa sababu ndo walimpa uraisi. Akiwa gerezani, Wasauzi walikuwa wanaelekea kupata uhuru, maana dunia nzima ilikuwa upande wao. Makaburu chini ya de Klerk wakatumia akili kubwa sana kubadilisha ajenda. Wakamtoa Mandela jela kwa masharti ya kumpa uraisi. Na kweli alivyoingia Ikulu aliwasamehe wabaguzi na wauaji wote isipokuwa mke wake Winnie, kwa sababu mapenzi hayana akili. Jina la Mandela likatukuzwa Afrika na duniani kote. Wazungu wakamjengea hadi sanamu huko kwao. Mugabe akawaambia hilo ni changa la macho, mwanaume Afrika ni Nyerere tu. Makaburu wakalitumia jina zuri la Mandela kupora ardhi nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Msumbiji, Zambia, Malawi na Kongo. Mandela akafika mpaka Tanzania, akateta na Mzee Mwinyi. Milango ya Tanzania ikafunguka, makaburu wakaingia nchini kwa mbwembwe za uwekezaji. Wakafungua Shoprites kuuza mpaka pilipili na chapati kutoka Sauzi. Wakashika kuanzia ardhi, madini, mabenki, ndege mpaka umeme. Tukavuna kashfa za Meremeta, Tan Gold, majengo pacha ya BOT, TBL ikayumba, NMB ikachacha, viwanda vya bia vikafa kifo cha mende, NBC ikawa kituko na ATCL ikaingia mushkeli. Mandela kaishaondoka, kawaachia Wasauzi majanga. Makaburu wanakula vizuri, wanaishi vizuri na kutibiwa kwenye hospitali ya tatu kwa ubora kabisa duniani. Iko pale Sauzi, inaitwa Chris Hani Baragwanath Hospital. Wenyeji wanacheza kwaito na kunywa ulanzi. Wakilewa wanaua ndugu zao, ati ni wahamiaji haramu. Na wakati Afrika ni moja. Huu ni ujinga ngangari. Wenyeji wanaua huku wageni wakitafuna nyama choma, huku wakicheki Manchester ikimenyana na Man U, kwa sababu vita vya panzi faida kwa kunguru. Wasauzi wanaua wahamiaji haramu, Kaburu wanaingiza mzigo mpya wa watumwa kutoka kila kona ya Afrika wanaozamia Sauzi kila kukicha. Anawatumikisha kuanzia migodini mpaka viwandani kwa malipo ya na kesho uje ukiugua usikanyage hapa, kwa sababu maskini hana hoja, yeye ana haja ya mkono kwenda kinywani. Hili ndilo linawachefua Wasauzi. Kwa nini wageni wakubali ajira zisizo na tija? Katika hili Wasauzi wana hoja ya msingi sana.
Sema tu wanakobugi ni njia wanazotumia kuondoa kero, kuwafukuza, kuwapiga na kuwaua ndugu zao. Kimsingi aliyetakiwa kupigwa hadi achakae ni kaburu anayetumia njaa zao kuwagawa, maana anajua hakuna umoja wenye njaa uliowahi kudumu, kwa sababu akija mwenye chakula atawagawa tu. Tabia ya kuwatumikisha wenye njaa haikuanza leo. Nakumbuka mwaka 1904 serikali yao iliwahi ingiza mzigo wa vibarua kutoka China. Makaburu waliota mapembe siku Mwingereza amewapa uhuru ile mwaka 1910. Tangu wapate uhuru huo wametunga sheria nyingi kuwakandamiza weusi, maana hawaamini kabisa kama mweusi ni binadamu. Hata Peter Botha aliwahi kusema weusi wanafanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu hayawahalalishi kuwa wao ni watu wenye akili timamu au binadamu aliyetimia. Karungu yeye si nungunungu na mijusi hawawezi kuwa mamba eti kwa sababu wanafanana. Pamoja na Mwingereza kuwaachia uhuru, lakini aliwatoa jasho kweli kweli mpaka wakakimbilia Cape Town kuelekea majimbo ya Orange na Transvaal. Ilikuwa katika safari iliyoitwa The Great Trek. Ilikuwa mwaka 1836 na 1837. Ubaguzi ulipamba moto pale Hendrik Verwoerd alipoingia madarakani kama waziri mkuu. Ilikuwa 1958. Utawala wake ulifanikisha ubaguzi mpaka kwenye mapenzi na ndoa dadeki. Nyani walioana kwa nyani, tumbili kwa tumbili na binadamu kwa binadamu. Sisi walituita nyani. Ole wako nyani upendwe na mtoto wa mzungu sasa. Lo, mziki wake mwe. Sheria iligawa watu kwa rangi zao: weusi, machotara, wazungu na waasia. Mtoto chotara akatengana na wazazi wake. Kwa mweusi kuingia mjini haikuwa mpaka uoge tu, ulitakiwa kuwa na hati maalum. Hendrik alifanikiwa sana katika ubaguzi, naye kifo kikambagua. Alikufa kwa kuchomwa kisu cha shingo na kaburu mwenzake, kwa sababu mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Ilikuwa 1966, lakini mshikaji alikuwa kauzu kweli. Aliwafukuza weusi mijini na kuwapeleka Bantustan, yani makazi ya malofa. Halafu akawanyang'anya uraia na haki ya kupiga kura. Wasauzi walipiga kura kwa mara ya kwanza 1994 kumchagua Nelson Mandela, akawaangusha. Mimi sitawaangusha. Sasa ngoja nikupe ubuyu wa lile Yahudi lililokamata ndege yetu. Linaitwa Herman Stein. Jamaa limezaliwa Vienna, likaishi South Africa, Libya, likaenda Kenya, likaja Bongo, likatuliza ardhi, kutoka Bongo likarudi Kenya, kutoka Kenya likaenda South, likatafuta fursa. Mwenzangu, hujawahi toka nje ya mkoa uliozaliwa halafu unajiita mjasiriamali. Iko hivi, miaka ya 80 serikali ya Tanzania ilitaifisha mashamba ya Stein huko mkoani Arusha yenye ukubwa wa heka 200,000 sawa na nchi ya Rwanda. Stein akatinga mahakamani, serikali yetu ikashindwa kama kawaida, tukatakiwa kumlipa fidia. Lakini baadaye serikali ikashtukia dili na kuacha kulipa deni hilo na kumpiga marufuku Stein kukanyaga Tanzania. Yahudi akamishia kesi yake Sauzi na kuomba itekelezwe kwa kukamata mali za Tanzania. Alishauriwa hivyo na mawakili wake wa Kitanzania, halafu sisi tukawashukia mawakili wetu kwamba hawana uzalendo, na wakati kisheria wakili kumtetea mwizi hakumuondolei uzalendo, kwamba anapofanya hivyo haina maana anaunga mkono uhalifu. Hizi sheria bwana. Anyway, kikubwa tusipoteze muda na mawakili wake, badala yake tusikubali kulipa fidia kwenye ardhi yetu, maana tukifanya hivyo wataibuka wale wote tuliowataifishia mali zao baada ya uhuru. Usishangae kuwaona vitukuu vya Karipiters vikija kudai chao. Oho. Uzuri, mahakama ya Gauteng ya Afrika Kusini imeamuru Stein atulipe fidia, kwa sababu dawa ya kuondoa giza ni kuweka mwanga na si kufumba macho. Herman Stein atalipa gharama za usafiri, chakula, mawasiliano na malazi ya mawakili waliokwenda kuendesha kesi hiyo, usafiri wa mawakili wa serikali kwenda nchini Afrika ya Kusini, ili iwe fundisho kwa wazungu wengine wanaotuchezea kama midoli. Yaani wazungu kila siku wanatafuta namna ya kuendelea kututawala, maana wanajua tukiamka wamekwisha.
Sasa hivi wamekuja na uongo wa viumbe vinaitwa aliens. Ati ni viumbe vyenye akili sana kutoka sayari za mbali, ndio vinavumbua teknolojia zote kubwa kule Marekani. Wajinga wameanza kuamini. Hivyo ndo watavitumia kuja kupiga nchi zetu na kuiba mali zetu, na sisi kubaki tunasema kwamba ni viumbe vya ajabu. Hawa watu wana akili sana katika kutengeneza ajenda. Tatizo la Sauzi litamalizwa kwa Afrika yote kuungana, na muungano wa Afrika lazima uanzie kichwani. Wazo la Kwame Nkrumah lilidunda kwa sababu lilianza kwa kushindwa. Tulipigania uhuru kulinda mipaka ya wazungu. Afrika ikapata uhuru kwa mafungu. Walianza Ghana, wakamalizia Afrika Kusini 1994. Huu sio uhuru, ni mpishano wa wakalia viti Ikulu tu. Awali alikaa mzungu na sasa anakaa mweusi kuendesha nchi katika fikra za kikoloni. Ndiyo maana bado tunafikiri kikoloni, tunavaa kikoloni, tunaabudu kikoloni, tunakula kikoloni, tunasoma kikoloni na kuishi kikoloni. Tunazalisha madaktari kuwa mawakala wa viwanda vya dawa za wakoloni, watumishi wa Mungu kukuza dini za wakoloni, wachumi kusimamia uchumi wa koloni, wanasheria wanatufunga kwa sheria za kikoloni. Nasema kwa dhati kabisa, hivi vinchi vyetu ni mali yao. Ndio maana wana obligation ya kuziadhibu nchi ambazo haziendani na matakwa yao. Waliipiga Iraki, wakaipiga Libya, na sasa wanamvutia kasi Kim Jong Un. Wazungu wanahakikisha wabaki juu mawinguni kama Pierre ili tuendelee kuwatukuza. Leo mtu anaona fahari kupiga picha na mzungu, kuoa mzungu hata kama ni kikongwe, kuishi Ulaya hata kama ni kwa kuzibua mitaro. Yaani hata ukimpa lifti mzungu kwenye gari lako watasema wewe ni dereva wake. Ukijenga nyumba nzuri watasema unaishi uzunguni. Tunampaka viazi Ulaya na mapera ya kizungu vijijini. Habari ndo hiyo. Mwandaaji wa makala hii ni Dennis Mpagaze. Niliyesimulia, jina langu ni Jacktan Msafiri.